Mara ya kwanza Diarra anapigwa hat-trick na mtoto Sopu, kijana mdogo yule.
Yaani na kitu kilichoniuma mimi bwana mpaka sasa hivi nakosa usingizi. Kufungwa Diarra na mchezaji mmoja.
Magoli matatu.
Matatu.
Dogo fundi.
Dogo kweli fundi leo walijaribu, walidominate mpira, yani Coast kitu ambacho leo walichowini kwa Yanga. Yaani wao waliingia kwamba kama tunaenda kucheza na makolo. Yaani ni watu ambao kwamba si unajua wamesha slope, yani hawana muunganiko.
Kwa unataka kuniambia ungecheza na Simba angekuwa zaidi?
Simba asingetoka mechi ya leo, angekufa mapema. Yaani kwa
Jinsi mlikuwa mnakosa kabisa zile clear chance zile.
ya tulikuwa tunakosa, ndio maana nasema bahati, yani bahati haikuwa kwetu sana kwenye dakika 90. Ila ilikuwa tuna bahati kubeba ubingwa. Coast wameupiga mwingi sana. Yaani kwa kwenye kupiga mwingi wameupiga mwingi sana. Alafu sisi tumetengeneza nafasi nyingi sana. Tukawa tumepoteza. Lakini yule mtoto yule Sopu sijui ndo alikuwa kwa sababu yule Mwamnyeto kacheza naye timu moja, anamjua. Basi akawa anakuja kama upepo, unaona kama kibelenge anakuja. Yaani mimi pale bakia kidogo tu na mimi niruke fence. Nikamshika hata shati. Maana ilikuwa sio poa, wewe kidogo mtu anakuja. Hapo sasa na yeye Mwamnyeto ikafikia kipindi akawa kama amefungwa mawe. Kila akitaka kumfukuza yule mtoto anapita, kuna mdudu fulani tunamuita muku. Ukichanjua huyo muku unapita sehemu ambako yani hata kama kumebana. Ndio yule mtoto akawa anapita, akasema nimeumia sana leo Diarra kufungwa.
Sasa hali unafikiri kuna mbinu za ziada zimetumika Coastal kuwasumbua kiasi hicho?
Yeah. Hilo sio la kuliamini sana. Yaani kuna vitu vingine mimi nasema kwenye ufundi walituzidi.
Waliwazidi tu ufundi tu.
Sawa, hata kama hivyo vitu vinachangia, lakini nafikia kipindi hivyo vitu havichezi. Umeona? Uwezo wako binafsi wewe ndio utakayekusababisha uwe bingwa. Umeona? Sasa haya kama wao wametumia mbinu mbadala, sisi hatujatumia. Mwisho wa picha ina maana wao wamefanikiwa kwa kile kitu ambacho wamekiamini, alafu sisi tumekuja kwa sababu sisi tumetoka Dar kuja kuchukua kombe. Umeona? Sisi hatujatoka Dar kuja kushangaa wachezaji. Hatujatoka Dar kuja kuangalia kupiga picha. Sisi tumetoka Dar kuja kuchukua kombe. Wachezaji tuko nao kila siku wa Town. Lengo na zumni la kuja hapa ni kuja kuchukua kombe. Ndio maana tulipokula zile 3-2 jukwani kule kama tumemwagiwa upupu. Kimya. Yaani pale sisi tuko tushaanza kupanga ratiba ya safari. Jamani tunafanyaje? Tunazika au tunasafirisha? Akasema subirini kwanza. Mpira dakika 90 bwana.
Kwa hiyo mna roho ndogo.
Sio lo ndogo, hatujazoea.
Au kwa sababu hamjazoea?
Hatujazoea hizi shida shida za sasa hivi. Mimi sasa hivi sikumbuki mara ya mwisho Yanga kufungwa lini. Kwa hiyo mimi sijazoea, tayari tuko kamati yangu ilishaanza kupanga kwa hiyo tunafanyaje? Safari kesho saa 12 au leo jamani kama mambo yenyewe tushalishwa upupu haya. Safari hapa ile prr prr tayari na watu wengine kwa washaanza tayari kutangulia ndani ya gari. Pale kiufupi wamedominate mpira, walituweza. Yaani kuna njia ambazo walituweza, yani viungo unaona kabisa kwamba kama wameluzi fulani hivi. Lakini mwisho wa siku mashabiki tukasimama, tukasema bwana huu mpira, umeona bwana, mpira una matokeo ya kikatili kama haya. Tukaendelea kwa support, tukaendelea kupiga makelele jukwani, wachezaji wakasikia makelele yetu, kwa sababu kama mshabiki mchezaji wa 12 na wao wakasikia kuna da huko jukwani kuna watu kuna kitu wanakitaka. Ndio ile sasa na wao wakaanza kuamka. Bwana we, yule mtoto Mkane Zawandakidi alikotoka hata julikani. Kipindi inafanywa ile hesabu ya kumtoa Mwamnyeto kumuingiza Mkane, watu tukaanza kushika mashavu. Oh, unajua tena mashabiki wa Kibongo wote wachambuzi, hatujui mpira lakini wote wachambuzi. Imekuaje, imekuaje, imekuaje? Mwisho wa siku Mkane anakuja kutujibu kwa vitendo. Tunafanyaje? Ikabidi sasa lazima tuamke na ndevu zetu tuanze kumshangilia mtoto wa miaka 12. Umeona bwana? Kiki kiki ndio hivyo. Full time 3-3. Extra imeongezwa dakika za nyongeza.
Papatu papatu.
Papatu papatu watoto sijui pani mpaka nilikuwa nimesahau dakika 90 tumeenda ngapi ngapi. Lakini nakumbuka kwamba kipindi kile wameongeza zile dakika. Yule mtoto akaenda kumzalisha tena Diarra, ndo goli la tatu. Ikabidi mimi nikae chini kwanza, nikakukuta matako nikakaa chini. Yaani unakukuta matako hapo unakaa tena chini. Huoni mtu mzima kavurugwa hapo.
Pamoto.
Mamoto jukwani hapa kaliki, sio poa. Walijitahidi kweli, wamepambana sana. Coastal wamepambana, wametupa game challenge sana. Yaani kama mpira huu ndo wangekutana na Simba au wangechekwa wanacheza Simba. Haki ya Mungu Simba ungefika hata finali huko wapi wapi huko, wangeendelea mbele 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 kwenye hao makombe yao ya mchangani. Coastal wameupiga mwingi sana leo, ila kwenye dakika 90 wameupiga mwingi wao, kwenye kombe tushalitia kwenye gari kama kawaida, wanangu wa Dar, tukutane airport kesho, mwali wetu tunampakata kwenye basi. Umeona?
Sasa Ali, mnakutana na mtani kwa maana Simba kwenye ngao ya jamii mwezi wa 8, tarehe 17.
Naam.
Kwa performance ambayo umeonyesha, unaona kabisa mta maintain hicho hicho ambacho mmekifanya msimu huu kuanzia ngao ya jamii?
Yeye kwanza kwa sasa hivi kwanza hata kikosi hana.
Anasajili lakini.
Hana kikosi. Unaweza ukasajili wachezaji hata 50 lakini bado usiwe na kikosi. Yaani ile first 11 ya timu usipate. Kwa hiyo tunaweza ukaletewa hata ukaletewa Messi kama una kikosi wewe bado. Mimi sasa hivi hata nikitona naye kesho mimi kikosi changu nakijua.
Kwa hiyo Simba hawana kikosi.
Kama kawaida. Kwa sasa hivi Simba ana kikosi kwa sababu gani?
Hasa wachezaji.
Tunapokuambia ana kikosi, yani kuna ile P7 ya timu. Mpaka sasa hivi yule kocha kwanza mgeni. Sawa.
Zoran
Ajui yule Onyango mwenyewe sijui kama anajua anacheza namba ngapi, maskini ya Mungu. Picha linaanza na mechi yenyewe inataka kuchezwa saa 1. Muda ambao wazee wa kusinzia ndio tunataka kuingia uwanjani na yule kocha wao mzee. Kwa wajiandae kama wataomba tucheze saa 4 asubuhi, saa 6 fresh. Hana kikosi kwa sababu sasa hivi Simba ana kazi kubwa sana ya kuacha baadhi ya wachezaji, umeona, ambao washamaliza mikataba kama tunavyoona mitandaoni wamemaliza mikataba au hawataendelea na mikataba nao kwa sababu wanataka kufanya usajili wao. Sijui ndio wanasema wa bla bla, sijui chupli chupli. Kwa hiyo sasa kama unataka kufanya usajili wa kuvunja, wa kuacha wachezaji zaidi ya watano ambao mwanzo ndio walikuwa wanaibeba timu, inakuwa ngumu sana kuja kuchukua tena wachezaji 6 7 wakaja kukava kama labda season iliyopita ile, achana na hii season iliyopita ile ya kina Miquissone, ya kina Chama, inakuwa ngumu sana kupata wachezaji wa aina hiyo kuja kupiti moja kwa moja kwenye mfumo, kwa sababu kocha kwanza anakuwa anamchanganya. Kocha amekuja, ligi imeshasimama, ligi tunaenda kuanza upya, hapa anakuja kukutana tena na mabingwa mara 28 ambao hatujaruhusu goli. Yaani hatujanyang'anywa point.
champion.
Kwenye kombe hili sisi hatujanyang'anywa point. Kama tumenyang'anywa point basi 2 1 1 lazima tuitie kibindoni. Hatujanyang'anywa point zote tatu. Kwa hiyo unapokuja kukutana na Yanga ni mtu ambaye kwamba tayari ana kikosi, ana first 11. Yaani hata ukitaka sana za usiku Nabi ukimwamsha, anaamua mwenyewe kuanzisha Diala Msheli. Umeona? 2 kama kawaida Shabani Juma. Sasa wewe kuna haja gani sisi ya kuanza kuwawaza wao? Sisi hatuwezi kuwa na interest nao sana wao kuliko wao wanapokuwa wanatuwaza sisi. Yaani Simba sasa hivi wao wanatuwaza sana sisi kutokana na kikosi chetu. Kwa sababu kocha anavyoangalia sasa hivi Yanga, kocha wa Simba anavyoiangalia Yanga sasa hivi, hapo anakuja kukutana na kesho ya Yanga. Aliyakuwa yeye hajacheza mashindano yoyote ya yani yale ya ushindani akiwa na kikosi chake cha Simba, lazima aimlie wakati mgumu, kwa sababu hajui atampanga nani, amkabe nani. Mimi na Mayele anatetema muda wote, utakuja kuniwekea Gadiel Michael, kitu ambacho hakiwezekani. Utakuja kuniwekea Onyango mzee ambaye tayari ushamtoa mchezoni, kwamba mpaka sasa hivi hajui hatima yake, kama anabaki au anaendelea hajulikani, anatema kulia na ya kushoto. Kwa hiyo unapokuja kukutana na Yanga ya moto, kwa sababu sisi hatuvunji vikosi, kikosi chetu ni kile kile. Kama tutaongeza tutamtia Aziz Ki, moto wa kuotea mbali.
Hatujamuona leo Aziz Ki.
Hataonekana tu.
Lini sasa?
Yaani hata kama asipoonekana siku zote, atakuja kuonekana tarehe 13 kwenye ngao. Aziz Ki kama hajaonekana siku hizi zote, atakuja kuonekana tarehe 13.
Au mmeshafulia, mmeshindwa kumchukua kwa dawa.
Kufulia Yanga tunafulia, tumebeba back to back hizi makombe tunakusanya haya kama vijiko, tunafuliaje? Hivi 500 500 vya Azam tuko tunaomba watu watupatie vya misimu 7 tukae navyo, kwa sababu tuna uhakika kuchukua kombe. Yaani zile milioni 500 500 zile 600 zile za Azam tulikuwa tunaziomba watupatie kabisa ya misimu 7 8 tukae nazo, kwa sababu watukabidhi mapema, kwa sababu sisi sasa hivi hatujaona timu yenye ushindani ya kumpokonya Yanga ubingwa.
Wakabidhi mapema.
Yaani kombe tulilochukua sasa hivi.